Siku ya Jumamosi wiki tarehe 19 hapa ECG Makongo Juu, Dar es Salaam, tutakuwa na ibada maalum inaitwa ibada ya kuwaombea waokolewe. Watu gani waokolewe? Ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Unachotakiwa kufanya kuanzia sasa, unapopata tangazo hili, andika majina yote ya ndugu zako, ndugu zako upande wa mama, ndugu zako upande wa baba yako, ukoo wako. Ukimaliza nenda kwa jamaa zako, ukimaliza jamaa zako nenda kwa marafiki. Hakikisha unaulizia hata ndugu zako wale ambao hujui majina, orodhesha majina. Hapa kanisani huwa tunachagua mwaka mmoja, tunajenga madhabahu inaitwa madhabahu ya wokovu, ambapo huwa tunaweka majina yote ya ndugu ambao wanataka waokolewe, yanakaa hapo miezi kadhaa. Huu ni mwezi wa 10, majina yatakaa mpaka tarehe 31 ya mwezi Disemba. Baada ya hapo madhabahu tutaitoa. Tunaamini wapo watu ambao wanapelekwa kwenye madhabahu za kipepo, wapo watu wamepelekwa kwa washirikina, wapo watu wamepelekwa kwa wachawi na majina yao yaliitwa huko. Ndio maana hata iweje mambo yao hayaendi. Lakini tunataka tuwaite watu kwenye madhabahu ya Mungu waokolewe na Yesu mwenyewe. Kwa tutaweka majina kwenye madhabahu itakayokuwa imetengenezwa maalum kwa ajili ya wokovu, itaitwa madhabahu ya wokovu. Ipo miaka tushaye kufanya hivyo na tunaona watu wengi wakifunguliwa, watu wanakuja kusema ndugu yangu nimeona ghafla akisema twende kanisani. Una mume wako umekuwa ukitaka aokolewe, una mke wako umekuwa ukitaka aokolewe, mwanao, binamu yako, shangazi yako, babu yako, mkwe wako, wifi, rafiki yako wa karibu umekuwa ukitaka aokolewe, lakini umekuwa ukiomba ukiomba ukiomba. Tutakuwa na maombi maalum Jumamosi. Unachotakiwa kufanya, njoo na hiyo karatasi iliyoandikwa majina ya ndugu zako waokolewe, ilete hapa ECG Makongo Juu, Dar es Salaam. Tutaweka kwenye madhabahu ya Mungu na tunakuhakikishia ndugu yako kwa njia ya ajabu usiotegemea atakwambia namhitaji Yesu. Amani ya Kristo iwe nawe. Kila mwenye pumzi aseme amen.